Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amefungua warsha ya Umoja wa Mataifa kuhusu tathmini, usimamizi na utunzaji wa mazingira ya bahari, warsha inayofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza na viongozi na washiriki wa warsha hiyo, Makamu wa Rais amesema umoja baina ya mataifa pamoja na kujitolea ni mambo muhimu yatakayopelekea matumizi endelevu ya rasilimali za bahari pamoja na kuepusha kupotea kwa rasilimali hizo.
A special affinity on the issues of environment because I believe environment, and in particular the ocean, connects us all. If we do not work together and commit to a sustainable use of marine resources, we all stand to lose. Tanzania has attempted to put forth appropriate measures, including a total ban on single-use plastic carrier bags, dedicating 6.5% of our part of the Indian Ocean to marine protected areas, controlling blast fishing by almost 99%, and strengthening surveillance and monitoring of deep-sea fishing activities to protect the quality of the marine environment and the livelihood, just to mention a few.
Tanzania imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kulinda mazingira, ikiwemo mazingira ya bahari, kama vile kupiga marufuku utumiaji wa mifuko ya plastiki inayotumika mara moja, kutenga asilimia 6.5 eneo la bahari ya Hindi kuwa eneo tengefu la bahari, kudhibiti kwa asilimia 99 uvuvi haramu, pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa shughuli za uvuvi wa bahari kuu. Amesema kupunguza uchafuzi wa bahari kuanzia vyanzo vya ardhini hadi baharini, kuwepo kwa mwongozo endelevu wa biashara ni kati ya mambo yatakayowezesha uchumi wa bahari uendane na mazingira ya baharini. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jafo akataja lengo la warsha hii.
One, inform the process and requirement for assessment for the state of the marine environment, including socio-economic aspect. Second, including raising awareness of the regular process. And third, generating interest from the science community in contributing to the drafting of assessment with the purpose of strengthening the science to policy for better governance of coastal and marine resources and ensuring blue economy are sustainable and beneficial.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Aboud Jumbe amesema kinachohitajika ni kuendelea kufanya kazi pamoja kitaifa, kikanda na kimataifa.
We therefore must continue to work together to carry out our national, regional, and global ocean assessment obligations. We need to focus on increased engagement of a wider cross-section of relevant stakeholders and users, our coastal communities yearning for economic empowerment under blue economy. We need to harmonize regional and national methods to help coordinate regional level work with the global assessment. We must sensitize our experts to consider the needs of our communities while taking stock of our obligation to protect the ocean.
Awali mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kitengo cha mambo ya bahari na sheria za kimataifa amesema
Knowledge is key in ensuring we can better conserve and sustainably use our ocean. Ocean science and technology, combined with traditional knowledge, must be at the center of our ocean governance frameworks.
uelewa ni jambo muhimu katika kulinda na kuhifadhi matumizi endelevu ya bahari.
We therefore
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.